Mungu alikuja roho za watu zipate kuokolewa. Haleluya, haleluya. Alikuja roho za watu zipate kuokolewa, sio zipate kuangamizwa. Mungu anasema yeye ni mizani ya haki. Akiweko mtu amekosea, yeye Mungu atajua namna ya kutenda. Yeye ni mizani ya haki. Na hayuko binadamu ana mamlaka, hana mandate ya kiroho ya kumwambia Mungu vuna huyu leo, na Mungu akafanya hivyo. Kwa sababu God is not a stupid idea. Hello? God is not a stupid idea. Mungu sio wazo la kipumbavu kwamba eti aongozwe na mwenda wazimu mmoja, eti ingekuwa hivyo mbona tungesha kufa wote? Wanaotuchukia ni wengi kuliko hata nywele za vichwa vyetu. Wanaolala wakilala wanaamka, maombi yao na dua yao na nia yao na haja ya moyo wao ni kwamba wasikie umefariki ghafla. Acha tu wanaokuwinda, acha hao. Amen. Acha hao. Wako tu wasiopenda kukuona. Mbona Mungu angekuwa ni wa kuamrishwa na watu, ua huyu, nyonga huyu, haribu huyu, tusingekuwa na ulimwengu tulio nao leo. Mungu ni hakimu wa haki. Ndio maana anasema katika kila jambo jipatie sifa njema. Katika kila jambo jitahidi kujipatia sifa njema. Na katika kila kinachofanyika chini ya jua huwa kinaingizwa kwenye baraza la Mungu. Ndio Mungu anasema hakuna mamlaka iliyoko duniani isiyotoka kwake. Mahakama unaziona zipo, Mungu ameziruhusu kutoa haki.